Sasa tunakwenda mstari wa 30. Nao walipokwisha kuimba, baada ya kula na kunywa, wakamaliza, wakaimba nyimbo kama tulivyokuwa tunaimba. Wakaimba nyimbo kama wakina Rehema Kandeo na wenzake walivyoimba na kina Elijah Mtishibi. Wakaimba nyimbo kama vile walivyoimba kwaya ya kanisa. Wakaimba nyimbo kama alivyoimba nabii hapa. Wakaimba nyimbo, walivyomaliza kuimba nyimbo, Yesu akawaambia tutokeni. Wakatoka nje. Biblia inaonyesha kwamba Yesu alifanya kosa kwa la usalama wake mwenyewe. Alifanya nini? Kosa. Maana wakati wa kula ile Pasaka haikuruhusiwa mtu yoyote katika nyumba kutoka nje mpaka asubuhi.
Ndio.
Haikuruhusiwa yoyote kutoka nje mpaka asubuhi. Lakini Yesu alipokwisha kushirikisha, alipomaliza akatoka nje, akaenda kwenye bustani ya Getsemane. Alipofika kule ndipo alipokamatwa kwa ajili ya kutiwa nguvuni ili aweze kutukomboa. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Haya ndiyo mambo ambayo Yesu aliyafanya.
Amen.
Alikiuka utaratibu uliowekwa.
Amina.
Angekaa mpaka asubuhi asingekamatwa, na angekaa mpaka asubuhi tusingekombolewa.
Amina.
Lakini aliamua kuvunja sheria, akavunja kanuni, akatoka nje. Akatoka nje. Alitoka nje kwa ajili yako na mimi. Alitoka nje ili aende akasulubiwe. Alitoka nje ili akamatwe. Hakuna njia nyingine ya wokovu ambayo ingeweza kupatikana kwa njia nyingine isipokuwa Yesu kuvunja sheria ili atoke nje katika usiku ule wa Pasaka ambayo ilikuwa sio sheria, akaivunja sheria kwa ajili yetu ili tupate kukombolewa. Halo! Hebu mtu mmoja aseme amina ya nguvu. Akavikwa joho la kifalme, wakamdhihaki, akatembea akaenda kwa baraza la Sanhedrin. Baraza la Sanhedrin ni baraza lililoundwa na wana wa Israeli ambalo linakusanya watu wa aina mbalimbali. Ndani yake walikuwepo waandishi ni Mafarisayo na Masadukayo. Walikuwa ni wazee 70 wenye afya, watu ambao walikuwa na hekima, ambao walitegemewa na Israeli yote. Wao ndio walikuwa wanatoa hukumu na ikaonekana kwamba ni hukumu ya haki. Walivyofika, ikabidi sasa Yesu akafikishwa kwenye lile baraza, akapiga hodi kwenye baraza la Sanhedrini. Na wakati huo Pilato naye alikuwa ameongozana nao. Walivyofika pale wakamwangalia, wakamshitaki kwa uongo kwenye lile baraza. Baraza likasema huyu anastahili kuadhibiwa. Na baraza ndio lililosimamia kabisa kidete kwamba Yesu asulubiwe. Na wakati alipokuwa wanaendelea kusisitiza, wakaondoka pale, akapelekwa sehemu nyingine. Akaenda, walitembea huku akiwa na madonda mwilini, akiwa amesulubiwa, amepigwa mijeledi 39, mijeledi 40. Alipigwa sana, alichakazwa mwili. Alikwenda akapelekwa sehemu, akarudi akaenda kwa nani? Akaenda kwa Pilato. Pilato ndiye aliyekuwa hakimu mkuu, jaji katika serikali ya Kirumi. Jaji Pilato alisimama akamwangalia Yesu, akaona hakuna kosa lolote. Hata lile baraza lilikuwa halijaona kosa, lakini walishinikiza tu aweze kusulubiwa.
Na kilichotokea wakati Pilato alipokuwa anamwangalia, akamchunguza katika maelezo yake, akasikiliza maelezo ya washtaki wake, mwishowe akatoa jawabu akasema kwamba sioni kosa kwa mtu huyu. Nimfungulie nani? Akawapa mtego. Nimfungulie nani hapa? Miongoni mwa hao wawili yuko Baraba na yuko Yesu. Nani afunguliwe? Baraba alikuwa mwizi, jambazi na gaidi. Baraba alikuwa mbakaji. Baraza wanawake wa watu wakienda kukata kuni alikuwa anawabaka huko. Huyu huyu Baraba ndiye alikuwa anavunja nyumba za jirani. Hata ile duka la Mangi ndiye aliyelivunja juzi. Baraba alikuwa mkorofi sana. Hali ilikuwa ni mbaya. Baraba alikuwa hatakiwi katikati ya jamii. Lakini alipopewa mtihani kwamba nani afunguliwe kati ya Baraba na Yesu, wakasema Baraba ndio afunguliwe. Yesu aliyetenda miujiza kwao, Yesu aliyewalisha huko jangwani, Yesu aliyewaponya watoto wao, aliyefufua wafu wao, aliyetengeneza miujiza, akawatendea mambo makubwa yaliyo mema, asulubiwe. Ala? Pilato ndiye aliyekuwa wa mwisho kwa sababu ni hakimu. Kile atakachoamua Pilato ndicho kitakachofanywa. Na jaji lazima angalie vitabu vya sheria. Na jaji alikuwa lazima achunguze kutoka kwa ushahidi uliotolewa na aangalie na huyu aliyeshtakiwa anajibuje. Alimuuliza maswali ili akiyajibu apate sababu ya kuweza kuachiliwa huru. Lakini Yesu alikwepa kuyajibu yale maswali. Alikwepa kujibu. Akaulizwa mara kadhaa, hakujibu. Hakujibu kwa sababu gani? Angejibu angepatiwa haki ya kuto kusulubiwa. Naye hakutaka hiyo. Aliamua asulubiwe kwa ajili yetu. Mtu fulani aseme amina nyingine.
Amen.
Jaji mkuu wa serikali ya Kirumi alikuwa amesimama mahali pake, anachunguza vitabu vya sheria vinasemaje, anamchunguza huyu anayemwambia ajitetee, lakini kila akimwangalia alikuwa haoni kosa lolote. Mwisho wa yote akatoa uamuzi wa ajabu. Kwa sababu ya kuzongwa na watu, mwisho wa yote akatoa hukumu ya ajabu. Sema hukumu ya ajabu.
Hukumu ya ajabu.
Akamchunguza. Wakati ule katika Misri agizo lilikuwa ni hili kwamba apatikane kondoo mume wa mwaka mmoja asiye na hila, asiye na doa lolote, asiye na kilema chochote, asiye na kasoro yoyote. Wakati wa Yesu, yeye ndiye aliyesimama akiwa mwana kondoo, na jana tuliona kwamba Yesu ni mwana kondoo. Yohana Mbatizaji alithibitisha hilo, na maandiko mengi yanathibitisha jambo hili. Yesu kama mwana kondoo wa sadaka wa Pasaka ilibidi achunguzwe, aonekane kama ana hatia ama hana hatia. Akachunguzwa, akaonekana baraza la Sanhedrin kwamba hakuwa na hatia yoyote. Akachunguzwa na baraza na mahakimu wote waliokuwepo pale wa ngazi mbalimbali. Lakini jaji mkuu wa serikali ya Kirumi ambaye ndiye anatoaga hukumu ya kufa ama kupona akatoa jibu, akasema, sioni kosa la mtu huyu, kwa hiyo mchukueni mkamsulubishe. Mtu ambaye hana kosa, hakimu hawezi kumhukumu asulubiwe. Lakini kwa Yesu ilikuwa tofauti. Pilato akaona kwamba Yesu hakuwa na kosa lolote, kwa hiyo achukuliwe aende akasulubiwe. Mwanakondoo aliyechinjwa katika nchi ya Misri alichunguzwa aonekane hana doa lolote, ili awe mwana kondoo wa Pasaka. Na Yesu alikuwa mwana kondoo aliyechunguzwa kwa vipimo vyote na akathibitishwa kwamba hana dhambi yoyote.
Amen.
Kwa hiyo yeye ndiye aliyestahili kuweza kutolewa sadaka kwa ajili yetu.
Amen.
Asiyekosa akavishwa makosa ya wanadamu wote, asiye na elementi yoyote ya dhambi akatwishwa dhambi zetu zote. Hello?
Hello.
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 Geukia jirani yako mwambie upo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Safari ikaanza baada ya kuhukumiwa. Alivyomaliza kuhukumiwa afe, walikuwa tayari wametayarisha magogo mawili ili ayabebe Yesu mwenyewe kwenda mlima Goligota kwa ajili ya kusulubiwa. Tukirudi nyuma sana, tunamuona Ibrahim rafiki wa Mungu anaambiwa utamtoa mtoto wako Isaka sadaka. Akatwishwa kuni Isaka, akazibeba mwenyewe, akaenda kwenye mlima mmoja kwenye nchi ya Moria. Alipofika kule, akalazwa kwenye kuni zake mwenyewe, akataka kupigwa kibiriti. Mungu akamwambia Ibrahim, usimtoe mwanao, tazama mwanakondoo wa sadaka. Mwanakondoo wa sadaka ambaye alitolewa pale ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo, na ile ilikuwa ni typology ambayo sasa inatuletea nafasi kwamba kutoka pale tunajua sasa kwamba kutoka pale Yesu Kristo alikuja kwa process, na alipofika sasa na kwa wakati wake ulipofika, tunayaona yale yote ya Agano la Kale yakitokea kama sinema ama kimvuli ambacho kinaonyesha uhalisia wake wakati Yesu anaingia kazini. Libarikiwe jina la Bwana. Libarikiwe jina la Yesu. Yesu akatwishwa msalaba kwa safari ya kwenda Goligota. Alianguka mara kadhaa njiani mpaka akakamatwa mkulima mmoja anaitwa Simon Mkirene, mtu kutoka Afrika, ili amsaidie kubeba magogo yale kwa ajili ya kuwafikisha kwenye kilima. Hello. Afrika nayo itakumbukwa siku moja. Mungu hataisahau Afrika, maana Simon Mkirene alishiriki kubeba msalaba wa Yesu. Libarikiwe jina la Bwana. Uamsho wa siku za mwisho unatokea Afrika kwenda katika mabara ya Ulaya. Ulaya walitangulia kutuletea Injili, lakini Afrika ndiyo inakwenda kuleta uamsho. Uamsho wa siku za mwisho utakaoweza kuyakamata mataifa mbalimbali na kuamsha waliolala ili wapate kuisikia Injili ya mwisho kabisa. Alafu baada ya hapo unyakuo unakuja. Libarikiwe jina la Yesu. Yesu akafika mpaka wapi? Katika kilima cha Goligota. Wakamvua lile kanzu Wakamweka kwenye nini? Kwenye msalaba. Wakamgongea misumari pale msalabani, wakamgongea kwenye mikono na miguu yake. Wakati huo kichwa chake tayari kimeshavikwa taji la miba ambalo lilipigwa na mwanzi. Baada ya kuwekwa lile taji hapa, iliwekwa taji la miba limesokotwa vizuri, miba yote imechongoka kufuata. Alafu alivyomaliza kuliweka hapa, wakachukua mwanzi. Mwanzi, wangapi wanafahamu mwanzi? Wakachukua mwanzi wakampiga nao kichwani, ile miba yote ikaenda ikajishona ndani ya kichwa chake, ili kufungua ufahamu wako kuelewa Mungu na kuelewa wewe ni nani na kuelewa namna gani ambavyo Mungu amekusudia kukurejesha katika utajiri wako na kutembea katika nguvu na uwezo usio wa kawaida wa ufahamu na akili na maarifa. Mungu alikuwa anataka kuzibua kichwa chako uweze kujielewa na kuweza kurudi kwenye mstari na kuweza kutembea kama mtawala. Ile ni taji ya kifalme. Badala ya taji ya miiba uvikwe wewe taji ya kifalme ya kuweza kutawala dunia. Liinuliwe jina la Yesu Kristo.
Amina.
Akawekwa msalabani, akawasubiri walivyomwangika, walivyompiga misumari, walivyomaliza na ya miguuni, wakapiga mikononi kote, na taji yake ya miiba tayari ameivaa, inamchoma na damu zinamwagika. Wakaupandisha msalaba, wakauweka kwenye shimo walilolichimba, wakasindilia vizuri, wakamweka pale, akatulia vizuri pale juu. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja ambacho kilitendeka pale. Halo.
Hello.
Ngoja nikuambie kitu kilichofanyika pale. Unataka niseme?
Sema.
Ngapi wanataka niseme? Basi kama husemi kwa sauti siwezi kusema. Nitaenda kusemea Bukoba. Semea hapa eh? Sema amina nguvu basi nisikie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikueleze kwa habari ya kitu ambacho kilifanyika wakati shetani alipotupwa kutoka mbinguni kwa ajili ya kiburi chake. Nafanya haya kurudia rudia ili nikulete kwenye pointi zinazohusika hapa, ili uelewe nini ambacho Yesu aliweza kukifanya. Halo? Na kama kichwa chako kitakuwa kizuri, utakuwa umechukua kitu kizito ambacho kitakusaidia katika maisha yako kutambua kazi ambayo Yesu ameifanya kwa ukamilifu, na hutarudi tena dhambini, wala hutarudi tena kuchezewa na shetani kwa namna yoyote ile, na utajitambua wewe ni nani. Wakati shetani alipokuwa anatupwa kutoka mbinguni kwa ajili ya dhambi yake ya kiburi aliyoifanya, alipotupwa duniani akaingia mpaka kuzimu huko, alichokifanya, aliweka magawanyo ya utawala wake katika sayari mbalimbali. Aliweka wakuu wa anga katika maeneo mbalimbali. Aliweka wafalme wakuu katika anga, katika sayari mbalimbali kule galaxy. Ninapozungumzia galaxy sizungumzii simu hizi zilizotengenezwa na Wachina sijui akina nani. Nazungumzia galaxy, muunganiko wa sayari mbalimbali kule juu kabisa. Ile inaitwa galaxy. Sema galaxy. Hata kama hujui Kiingereza sema hivyo hivyo, sema galaxy. Galaxy kule juu akaweka falme zake pale. Alafu akaweka falme nyingine akaziweka kwenye inaitwa Marine Empire, utawala wa majini, kwenye maji huko, chini ya mito, chini ya maziwa na chini ya bahari. Kuna majeshi makubwa majini, malkia wa baharini wako kule, na nguvu mbalimbali zinatoka kule.
Waganga wa kienyeji au watu ambao wanaita majini, ni wale waganga au wachawi wa majini, wanawaita majini kutoka baharini. Na kuna wachawi ambao wanakamata nyota, ndio wale wasoma nyota wanaitwa wanajimu. Na chini ya ardhi kuna ufalme nyingine, kuna miungu iliyoko katika ardhi hii. Chini ya ardhi inaitwa kuzimu ya ardhini. Na kuzimu ya ardhini ndiko kunakotoka miungu, na miungu hiyo ni mizimu ya babu zako. Sijui kama naeleweka vizuri. Mizimu ile iliyozikwa inayotoka kule kwenye makaburi mbalimbali, huko ndiko wanakotambikia. Na mnaonea sana Wachaga wa watu wanapokwendaga huko kwa miezi ya 11, ya 12, 12 ile, nasema kwamba ndio wanaotambikiaga mizimu peke yao. Kila ukoo, kila kabila lina mizimu ya kwao. Huko nako kuna falme za kishetani zimewekwa na zinatumia mizimu hiyo kwa ajili ya kuwafanya watu waweze kushikiliwa chini ya ufalme wa shetani, kuanzia Galaxy, Marine Empire na kuzimu ya ardhini. Hello? Sasa Yesu Kristo alichokifanya, aliacha wampandishe juu kwenye kilele katika ule msalaba alivyonyanyuliwa. Biblia inatuonyesha kwamba Yesu alikuwa anashughulikia falme zote na kutungua au kuangusha madaraka yake. Madaraka ya shetani yote yalikuwa yanatunguliwa katika msalaba ule. Halo?
Hello.
Hebu tusome, nataka tupate ushahidi, sio maneno ya Mhina. Biblia inasema hivi, nitasoma kama cherehani, lakini usikilize vizuri. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure, kwa madanganyo. Wakolosai 2 mstari ule wa 8 mpaka 14. Sawa? Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Na hii sitaki nizungumze elimu ya bure hapa, nikawafanya mateka kwa kuamini yale ninayozungumza, ila tunataka tuamini Biblia zaidi. Wote tunaanguka hapa na kutoa saluti kwamba hili ni neno la Bwana na ndilo linalotuongoza. Mtu mmoja aseme amina. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Mtu mmoja aseme amina. Akiisha kutusamehe nini? Makosa yote. Mstari wa 14. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba huo. Libarikiwe jina la Bwana. Hapa Biblia inatuonyesha kwamba Yesu alipokuwa pale hakuwa na huzuni. Tunaelewana vizuri?
Hakuwa na huzuni alipopandishwa pale msalabani, hakuwa na nini? Na huzuni, kwa sababu alikuwa anajua nini alichokuwa anafanya.
Amina.
Alizivua madaraka zote, akazivua enzi zote kutoka Galaxy, Marine Empire na kuzimu ya ardhini, akazivua zote alivyokwisha kuigongomea ile hati ya mashitaka iliyoandikwa kwa ajili ya makosa yetu yote.
Amen.
Kwa hiyo makosa yetu yote yaliyoandikwa na hati iliyoandikwa ya kutushitaki aliichukua akaenda nayo msalabani. Alipofika msalabani, akagongomelewa mikono yake na miguu yake na kichwa chake, akapandishwa juu sana, akazitangazia falme zote na enzi zote na madaraka yote ya shetani na usultani wote. Biblia inasema alikuwa pale msalabani kwa mkogo. Nataka Waswahili wazuri sana, na hapa tunaye mwalimu, sijui walimu wako wangapi wengine, lakini hapa tunaye mwalimu atatusahihisha kama tutakosea. Mkogo ni nini? Nataka majibu bwana, msiniangalie kwa huruma. Mkogo ni nini? Hakuna Waswahili hapa kweli. Mkogo. Nani anafahamu mkogo? Mama yangu, Yesu na Maria. Hamjui mkogo? Mwalimu, mkogo ni nini? Mkogo. Hujawahi kusikiaga kwamba huyu mtu anatembeaga kwa mkogo? Mkogo ni nini? Nimeshawafungulia sasa. Tena uje hapa na sadaka.
Mkogo ni kama miondoko au dharau au maringo fulani. Yaani unasema
Mkogo sio dharau. Mkogo ni maringo. Mkogo ni kujidai. Sawa? Asante sana kwa kujibu swali. Mkogo ni kujidai, kujigamba. Ni kama kutoa sauti ya kelele kwa adui na kujivunia kwamba wewe ni mshindi kabla hujaingia kwenye pambano. Sawa? Daudi alipokuwa mbele ya Goliath alitoa sauti kubwa akawaambia, wewe unanijia na fumo sijui na mkuki, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na nyama yako na kichwa chako takata, nyama yako italiwa na ndege wa angani na wanyama.
Amina.
Hayo ni majigambo katika vita, na huwa yanafanyika sana kwenye vita. Hata kwenye vita sasa hivi watu wanapotaka kuandaa vita, hata tunawaona watu wa Korea Kusini, yule bwana Panki yule Kim, sijui ni falme sijui ni rais, sijajua, alivimbishiana kifua na Trump, akamwambia Marekani naweza kuitungua kwa muda mfupi tu, maana ninao makombora ya kutisha, nikikufungulia machache tu nitaisambaratisha na majeshi yako yote. Hayo ndio majigambo katika vita, kumtayarisha adui yako aingie kwenye hofu. Sio wewe unatishiwa na shetani unaanza mchungaji yuko wapi? Halo? Tuko kwenye vita kati yetu sisi na shetani. Kwa hiyo shetani anapounguruma mwambie Yesu yuko upande wangu, huniwezi. Tunaelewana vizuri? Mvimbishie kifua.
Ukiogopa mnamleti down Yesu, lakini ukimvimbishia kifua na kumwambia huniwezi kwa jina la Yesu Kristo wa majeshi, kila kitu kinanyamaza. Halo. Yesu akatoa sauti ya kelele ya majigambo baada ya kugongomelea ile hati ya mashitaka na kumaliza kazi yote, akaitangazia kuzimu, akatangazia kuzimu ya baharini, kuzimu ya angani kule galaxy, akatangazia kuzimu ya chini ya ardhi, akaiambia imekwisha. Mtu mmoja aseme imekwisha. Mtu mmoja aseme imekwisha. Laana za watu hawa hii zimekwisha. Matatizo yote yamekwisha. Yesu akatoa tangazo katika kuzimu ya kwamba kazi aliyoifanya imekamilika. Hakuna magonjwa tena, hakuna laana tena. Mtu mmoja aseme amina. Huu ndio wakati ambao tunakwenda kumshangilia Mungu, tukimwambia asante kwa ile kazi uliyoifanya. Ulisimama pale kwa mkogo ukishangilia wakati ulipokuwa unaifuta hati ya mashitaka ya kutushitaki. Hakuna ukoo utakaoweza kunidai, hakuna nguvu yoyote itakayoweza kunidai, hakuna dhambi za mababu zitakazoweza kunidai, kwa sababu imekwisha. Haleluya! Hebu simama kwa miguu yako sasa. Huu ndio wakati ambao tunataka tumtangazie shetani kwamba kazi imekwisha. Saa ilikuwa ni saa 9, lakini kuanzia saa 6 alipokuwa anashughulikia ile, giza lilikuja katika dunia. Giza lilitanda katika dunia, likatanda kila mahali. Watu walikuwa hawaonani, hali ilikuwa imebadilika. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Pazia hilo ambalo lilipasuka ni pazia la mahali patakatifu pa patakatifu. Mahali patakatifu pa patakatifu alikuwa anaingia kuhani mara moja kwa mwaka, kuhani mkuu, kwa ajili ya kutoa dhabihu kwa ajili ya Israeli yote. Lakini Yesu Kristo alipokuwepo msalabani, lile pazia lilipasuka, na mahali palipokuwa hapatakiwi kuonekana, patakatifu pa patakatifu pakaonekana. Maana hapo ni pa kidunia. Ni Yesu wakati ule alipokuwa anasema imekwisha, akawa tayari amekata roho, alikwenda moja kwa moja kwenye madhabahu ya mbinguni, patakatifu pa patakatifu pa mbinguni, akaiwakilisha damu yake kama sadaka mbele za Baba, akaionyesha kwamba tayari amemaliza kazi. Ndipo baadaye alipochukuliwa akaenda kuzikwa. Alipozikwa pale, akarudi kutoka kule juu, akasema sijamaliza kazi nyingine. Akashuka akaenda, akarudi pale, akashuka mpaka kuzimu. Alivyofika kule ndio akaenda kushughulikia mambo mengine. Sitaki nizungumze hayo, maana kuna akiba ya kesho na kesho kutwa. Nisije nikaishiwa hapo alafu nikaondoka mchana kweupe kesho. Maana nikiona kama sina cha kuhubiri kesho kutwa, inabidi nifungashe mabegi yangu alafu nisindikize tu stendi, maana sasa sina cha kuzungumza. Lakini sasa ngoja tuweke akiba ya maneno, na kesho tutazungumza mambo mazito zaidi. Mtu mmoja aseme amina. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imekwisha. Pita mbele hapa, tutangazie shetani kwamba imekwisha. Hakuna magonjwa yaliyobaki, hakuna kitu chochote kitakachobaki kwenye mwili wako, hakuna uonevu utakaobaki. Tumeahidi jana kwamba tutaweka mikono yetu juu ya kila mgonjwa hapa, tutaweka mikono yetu. Labda kungekuwa na utaratibu mwingine, tungeachilia power hapa, kila mmoja akagaragara kivyake, lakini leo tunataka tuweke mikono yetu juu yenu kwa ishara ya kuonyesha kabisa kwamba Kazi ya msalabani imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni ahadi kwamba tunataka tuombe, tuombe pamoja na kila mmoja mmoja. Ni kwa upendo wa kimungu. Mikono yetu ina mafuta, mikono yetu ina mafuta, mafuta matakatifu kabisa. Lete mkono wako tukuunganishe katika jina la Yesu, na muunganishe nabii katika huduma hii, kwamba siku ya leo tunaunganika, tunakuwa pamoja, kwa sababu tangu mwanzo tulikuwa hatuko pamoja, lakini leo tumeunganika na tumeifanya kazi ya kuweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao wapate afya, na si tu kwamba ni wagonjwa, bali ni watu ambao Bwana wako na uzima wao na kila kitu, lakini tunataka tuwatenganishe na kila laana ziwazo zozote, na hila ziwazo zozote, na mbinu zozote za kishetani, na mitego yao yote, na viapo vya wachawi juu yao, na kila ina mbinu zozote zile.
Jina la Yesu. Yes. Ndio.
Hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna nguvu ziwazo zozote zile zinazoweza kufanya kazi kwa jina la Yesu Kristo ya robo sakaya. Tunakutenganisha kwa damu ya Yesu Kristo ali hai.
Hebu endelea kuomba sasa. Omba, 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 omba.
Darababo shekaramasaya rimo sakaya rimo sakaya bo deiko pakaya rabo bobo sei deimotaya kusaka karabo seleria rimo sakayanda rimo sokotorobo imantariaba rimo shelere kebe katakayanda rimo shenderekese ramasaka robobo seke rikata rabobo rimo sokoria rimo sema mama riketerebebebe rimasayana inarabobo sheria ramorobo remeshekere rekoramasaya rimo shekeria rimo sakaya.
Hati ya mashtaka, hati ya mashtaka, hati ya mashtaka imechukuliwa juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa tunaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, hati ya mashtaka ambayo Bwana maadui watesi wanaipeleka kwayo, wanaishikilia kwayo. Yesu Mnazareti, asante Bwana kwa kuwa umechukua, kwa kuwa umeivuta. Asante Bwana kwa jinsi ambavyo hati ya mashtaka ya watesi wanaofuatilia Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa kwa jina la
Kila kifungo kinaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kifungo, jina la Yesu.
Yesu,
Naachilia moto usio kawaida,
Baba, katika jina la Yesu, roho mbaya, roho mbaya uliyekamata mambo yake, uliyekamata mwili wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achilia, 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 achia mamlaka na nguvu ya kimungu ishuke, mamlaka ya Yesu ishuke.
wende ukateketeze kila kazi, kila mipango, kila hila zote, nguvu ziwazo zote, laana za namna mbalimbali ninazitenganisha na mikono yako. Unataka kukamata fedha na mali na kila utajiri katika dunia hii, hutakuwa masikini kwa jina la Yesu. Na kamata masikini na utowesha mizimu yote ya umasikini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hama kwa jina la Yesu, toke mama huyu, hama kwa jina la Yesu,
Oh, rabo sika ya rabo saya.
mwachie, mwachie, mwachie Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, nakemea na haribu na bomoa kila hila, kila ngome, achia
Oh, shamayano. Rama sakatarabo. Remo shendere saya. Robo sheketeriba. Ramo shekerebo saya. Yenderebo sika.
toka Baba, katika jina la Yesu,
Katarabo selerike. Kota yamo nairabo.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, awe
Rababa siri masaka. Na kutenganisha na kila laana, na kutenganisha na kila roho, na kutenganisha na kila mipango ya giza, na kutenganisha na kila aina ya maadui zako, kasi za kichawi, roho za namna mbalimbali.
hama kwa jina la Yesu, toke kwa jina la Yesu, toke uliyemkamata, toke uliyemkamata. Yesu wa Nazareti amemaliza yote, amechukua yote, amechukua yote.
Na tangu sasa tunaachilia baraka juu ya maisha yako.
Wale maadui zako wanaokuwinda, wale wanaokutesa, waliokamata mambo yako, Yesu Mnazareti amechukua sasa hati zote za mashtaka, Yesu amezichukua.
Rama sandalaba, Rama sandalaba, Rama yandarabo, Enarabo Siria, Ekomasayando, Rama mashekateria, Rimo sokopote, Rimo salaria masaka,
Baba, katika jina la Yesu, inakuwa kinyume, inakuwa kinyume na yule ambaye anamuwinda mama huyu, maisha yake, ndoa yake, mambo yake, ukoo wake, makombora yote yanayofungwa juu yake, ninayapasua,
Arababa shekatera baba, Inarababa shandara basirikia, Rama mashandara bakusabaya, Ramo shekete, Ramo salabaya, Rimo shekeria, Rimo solobika, Ramo siria masaka.
napasua kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana anakutembelea sasa.
Hama, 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 hama kwa jina la Yesu Kristo.
Iko nguvu inatembea ndani yake sasa kwa ajili ya kukutenganisha na kila laana za koo, kukutenganisha na kila aina ya vitu unazokutengeneza katika biashara zako, katika kila chochote unachokifanya, kwa jina la Yesu Kristo naondoa kila aina ya uzio unaoweka wigo kwa ajili ya kutokufanikiwa katika maisha yako.
Kuanzia sasa, moto, moto wa Yesu Kristo unashuka, moto wa Yesu Kristo unashuka. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa ninashusha moto, moto lao, moto kutoka juu mbinguni, moto wa Yesu Kristo, moto katika jina la Yesu.
Natangaza natangaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Ninakutenganisha, ninakutenganisha na mateso na yule anayekufuata, ninatenganisha roho mbaya, hama kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika
Magonjwa, shida, ondoka katikati yake, toke kuanzia sasa.
Tenga na kila aina ya makusudi ya wapinzani
Kuna mamlaka. Hama moto wa Yesu Kristo, moto,
kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya dhabihu, kwa nguvu ya dhabihu iliyotolewa msalabani, katika jina la Yesu.
moto wa Yesu Kristo, ondoka, achia, achia mambo yake, achia roho yake kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa roho mbaya zinazofuatilia katikati yake ninatenganisha, ninakutenganisha katika jina la Yesu na mwili huu kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea neema ya kiungu, pokea neema ya kiungu ndani yako, pokea neema ya kiungu ndani yako, na ukafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Rama Shakataya, Rama Sakataya, Rama Sayamaka, Rama Sakaya, Rama Bosheketeria, Rimo Shandarebese, Kaka Rama Saka, Rama Sekeria, Rama Solorikama, Rimo Sheketeria, Rimo Riamasaya, Rama Saka, Rama Baba, Ebe Shekeria Mama, Robo Sotoria Maketaria Mama, Indara Baba, Ikabosaya, Indara Baba, Shekeria Masaka, Remo Saria Masaka, utembee wa Roho Mtakatifu kwanza
Pokea hama, hama kwa jina la Yesu. Ondoka, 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 achia mambo yake, achilia watoto wake, achia watoto wake, achia roho za kuzimu, roho za mauti zinazowinda, roho za mauti zinazofuatilia, hama Yesu Kristo. Toke moto, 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 navunja, navunja, naharibu, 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 navunja kuanzia utosini. Ni moto wa Yesu Kristo unashuka sasa, nabomoa kila nguvu, kila roho katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu na kutenganisha na neema ya kiungu itakuwa katika jina la Yesu,
Baba, endelea kumtunza, endelea kumlinda, weka ulinzi wako juu, weka ulinzi wako kutoka juu mbinguni kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Robo bobo bobo.
Ponya, mlinde, ponya mtoto wake, ponya familia yake, ponya Bwana kwa jina la Yesu.
Natangaza kuinuliwa kwako, natangaza kufunguliwa na ukabarikiwa. Natangaza baraka nyingi kwako kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, uwezo na mamlaka ya kimungu Baba ushuke juu yake katika jina la Yesu.
Neema ya kiungu ya kubariki ikatembee na maisha yako, maana kila kitu kimekwisha pale msalabani.
Pokea, pokea mkono wa Bwana, pokea mkono wenye nguvu, pokea mkono wa Bwana. Bwana kulinde, Bwana kupiganie, Bwana kushindie.
Hakuna laana yoyote itakayoweza kusimama.
Kuanzia sasa ninakemea, ninaondosha roho mbaya, roho zilizokuvamia, pepo wabaya waondoke katikati yako, waachilie mwili huu.
Utukufu wa kiungu ukatembee na wewe, ukabarikiwe sana, ukayakamate mataifa, ukatumika katika viwango vikuu katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Ninatenganisha mwili huu na kila nguvu na kila hila za mwovu shetani.
Rama shaka rama saka rama seke rama baba rimo shatarama rama saka rimo sondaria.
Hama, ondoka, achia sasa, mwachie leo, leo mwisho, leo mwisho nakutangazia, achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu, pokea uwezo wa ajabu, pokea nguvu ya uponyaji na utumishi wa ajabu, ukatembee na mafuta ya kutisha duniani katika jina la Yesu.
Ondoka, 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 ondoka.
Bwana akakupandisha viwango, ukaende katika viwango vikubwa ya utendaji wa kazi ya kiungu ambao Bwana ameyaweka ndani yako, maono yale aliyoyaweka na nguvu ile aliyoweka ndani yako na vipawa alivyoviweka ndani yako vikakuletea matunda ya kuitembea dunia na kuweza kumtumikia Bwana kwa viwango vingi, na wengi wakaje kwake kwa njia yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Roho uliyekamata fahamu zake unayemtegesha, kwa jina la Yesu ninakupasua, ninakuchomoa, ninakuchomoa kwa jina la Yesu. Peke moto, moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natamka neema, natamka uwezo, natamka kubarikiwa kwako kuanzia sasa.
Baba, katika jina la Yesu, neema yako Bwana, ukuu wako Yehova, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wa kuinua, mkono wako Yehova, mkono wako kubariki.
Mikono yako ikashike kazi, baraka zako zikawe ni nyingi, na neema ya kiungu ikakuinue juu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninasafisha aina zote za zana na mikono.
Tangu sasa wewe sio mzigo. Roho ya kukataliwa ninainyoa na kuiteketeza, kwa sababu Bwana Yesu alitamka, imekwisha.
Kuanzia sasa Bwana, upe kibali pekee ya moyo wako. Kuanzia sasa pokea kwa jina,
Hakuna mateso tena, hakuna kutengwa tena, hakuna shida tena, hakuna namna yoyote ya kukosa kile ulichokitamani kwa siku nyingi.
pokea kwa jina. Ipo kinyume na huyo amekamata mambo yako, amekamata mambo yako, usipate, usipate.
Na ukipokee sasa katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa natenganisha na haribu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes! Pokea,
Hama,
ukainuliwe na kuyapata yale yote uliyoyatamani katika moyo wako kwa jina la Yesu, na zikawe tangu sasa kwa jina la Yesu.
mwachie binti huyu, achia, achia roho inamfuatilia, wewe unaifuatilia, mwachilie Baba, katika jina tunakuzingira,
Pokea sasa, pokea sasa. Nanyamazisha kila kilichokupiga, kila upinzani wote ninanyamazisha kila.
nyamazisha kila mishale, kila mishale ina moyo wake.
Ukainuliwe na kutiwa nguvu, ukabarikiwe sana na kila nguvu iliyo yote ndani yako na kwa jina la Yesu,
Baba, kutana na moyo wake. Baba, kutana tena, weka furaha ndani yake, weka amani ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuwa kinyume na ila zote na mateso yote Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa ninakemea, ninaharibu, ninavunja, ninang'oa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pale msalabani imekwisha.
Pokea kwa jina.
Hakuna mateso tena, hakuna nguvu tena ndani ya binti huyu, hakuna uwezo tena unaweza kusimama dhidi.
Bwana kupe haja ya moyo wako. Bwana kupe haja ya moyo wako. Bwana kutokee. Bwana kutokee juu ya watoto wako.
Tangu sasa natangaza imekwisha kwa jina la Yesu.
Bwana kutokee juu ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu.
Onekana katikati yake, kuza vipawa, kuza kipawa chake, inua huduma yake, panua huduma yake Bwana, kwa jina la Yesu.
Simama kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu.
Pokea,
Katika jina la Yesu Kristo ali hai.
pokea, pokea.
Natangaza tangu sasa wewe ni mzima kwa jina la Yesu.
Bwana kupe, Bwana utoshe huduma ndani yako, Bwana ikakue, akainue, akaipanue kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Vifungo vyote
Pokea sasa, pokea sasa. Bwana kupe hitaji la moyo wako, moyo wako, moyo wako, hitaji la moyo wako. Bwana kukuze, Bwana kupe, Bwana kupe kutunga, Bwana kupe kuimba, Bwana kupe kutunga nyimbo. Baba, katika jina la Yesu, pokea sasa, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Neema, neema ya msalaba ishuke juu yako kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka.
Asante Bwana, asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Bwana kupe, Bwana kupiganie, Bwana kupiganie, Bwana kupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Naachilia uwezo na mamlaka ya kimungu juu yako katika jina la Yesu. Kuanzia sasa Bwana akufungue.
Katika jina la Yesu, toka. Mwache. Mwache.
Toke kwa jina la Yesu, toke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Haya, moja kwa moja. Moja kwa moja. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu uwe huru. Jina la Yesu. Toka, mwache, mwache huru. Yes. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Mama,
Amen. Uko huru katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Na kuamuru, weka mikono yako juu sasa.
kwa jina la Yesu.
Na kuamuru kwa mamlaka niliyo nayo kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo lenye nguvu.
Baba, katika jina la Yesu naagiza moto, moto utokao juu mbinguni, moto wa Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Hakuna mamlaka ya kuendelea kuwepo hapa na kung'oa kwa jina la Yesu Kristo. Haya, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja.
Kuanzia sasa, hamu, achia, achilia. Ni moto, ni moto, ni makaa ya moto.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninakukamata, ninavunja, ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa aina zote za nguvu za giza, toke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, moja kwa moja.
Hama,
Moja kwa moja.
moto wa Yesu Kristo ushuke, moto wa Yesu Kristo unateketeza, moto wa Yesu Kristo unateketeza.
Moja kwa moja. Moja kwa moja.
Ondoka, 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 achia, achia, achia mikono yote,
Kwa mamlaka katika jina la Yesu. Haraka. Acha
Moja kwa moja.
achilia, ninang'oa, ondoka kwa jina,
kwa damu ya Yesu.
Ora basika ya masaka.
kwa jina la Yesu.
Karamashete ya masaka.
Baba, katika jina la Yesu,
Asante Bwana kwa sababu imekwisha.
damu yako Yesu,
Asante kwa sababu damu yako imetoka kila kitu na mkono wako umetenda kazi.
damu yako Yesu, damu yako Yesu, katika
Kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Haya, amka ukiwa mzima kwa jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu ninachoma na kuharibu aina zote za nguvu za giza kwa jina la Yesu. Ni mishale ya moto, ni mishale ya moto. Hama moto wa Yesu Kristo, toke kwa jina la Yesu, toke kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Ninakung'oa, ninakung'oa, ninakung'oa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ni mishale, mishale ya moto, mishale ya moto wa Yesu Kristo. Ninakuchoma na bomoa, na bomoa, na bomoa, na kwa jina la Yesu,
Mahali pawe moto, kila mahali pawe moto, kila mahali pawe moto.
kwa jina la Yesu,
Kuanzia sasa ufahamu wake wekwe huru kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo.
katika jina la Yesu,
Karabasi.
katika jina. Achia macho yake, achia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunayafungua macho yake Pate kuona macho ya nuru ya Yesu Kristo yafunguke sasa.